Naam, mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Mwanamteule Media na majukwaa mbalimbali na pote ambapo utapata nafasi ya kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, tunakukaribisha moja kwa moja katika matangazo haya ambayo tumeleta mezani mada ambayo tutaizungumza na Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za kitume ndani ya jimbo la Geita. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Maresa ambaye nitakuletea mazungumzo haya ya moja kwa moja ambayo tumepata kibali kukutana na baba hapa Mhashamu Baba Askofu ambaye tutashirikishana machache kati ya mengi ambayo tumepata nafasi ya kuiangazia. Lakini kabla hatujaingia huko moja kwa moja tupate baraka. Karibu sana baba.
Asante. Basi tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatari.
Ee Bikira
mtukufu na uliyebarikiwa. Amina.
Bikira Maria Malkia wa Amani, msimamizi wa jimbo letu, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina. Karibu sasa mtazamaji wetu, na tunaanza moja kwa moja kuangazia huduma zinazofanywa na hospitali yetu ya Sengerema ambayo kwa sasa inajipambanua kama hospitali kongwe kabisa inayotoa huduma zake katika ukanda huu. Karibu baba, tunapozungumza huduma zinazotolewa na Sengerema hospitali, na hivi karibuni tumeshuhudia serikali imetoa mkono wake kwenye hii hospitali na tunaona kanisa sasa linajipambania lenyewe ikiwa ni pamoja na vifaa tiba, vitenganishi na uboreshaji wa majengo katika hospitali yetu hii ya Sengerema. Karibu tupate ufafanuzi kidogo.
Ya, huduma hospitali yetu ni imefanya kazi kwa miaka mingi kama hospitali teule ya wilaya. Kwa kweli kwa uwazi ni si kwamba hasa wamejitoa serikali, bado tunashirikiana nao, lakini mimi naweza nikasema kama huduma zimeongezeka Sengerema. Kwa sababu sasa serikali, sisi tulikuwa teule kwa sababu serikali walituomba tutoe huduma hizo za kiwilaya.
Ndio.
Na baada ya kuwa sasa serikali imepata uwezo, imejenga hospitali ambayo ndio ya wilaya, sisi tumeendelea na huduma sambamba na wale wa serikali. Kwa hiyo tumeendelea kutoa huduma kwa watu, huduma zote ambazo kwa kweli zina hadhi hiyo ya kihospitali, ikiwa kama ulivyosema ni hospitali kongwe. Kwa hiyo ina huduma hizo za upasuaji, huduma za uzalishaji, magonjwa mbalimbali ya binadamu, huduma ya kulaza na mionzi, kupima ndani, tuna huduma ya kusafisha figo, na kwa malengo hayo ya kumgusa binadamu. Kwa hiyo ni huduma ambazo vile vile zimekuwa na hospitali na imeendelea kuzitoa kama nilivyosema sasa hivi sambamba na uwepo wa ile hospitali ya wilaya ya Sengerema. Kumbe sisi tumeendelea kuwa na hospitali ya Mission ya Sengerema ambayo ni hospitali inayomilikiwa na Jimbo Katoliki la Geita. Pamoja na huduma hizo za utabibu, lakini hospitali yetu ni hospitali ya ufundishaji. Tunajua pale tuna chuo chetu, taasisi ya mafunzo ya afya Sengerema ambayo pia inamilikiwa na jimbo la Geita, imekuwa na fani mbalimbali ambazo zinadai uwepo wa hospitali. Kwa mfano afisa tabibu, halafu kuna uuguzi, kuna watu wa maabara, kuna watu wa famasia madawa, kuna watu wa huduma za jamii, na hawa watu wa laboratory, maabara nimeshasema ndio. Kwa hao wote pamoja na kuwa na chuo pale, lakini mazoezi na kujifunza yale mafunzo kwa vitendo wanaitumia hospitali. Kwa hiyo imekuwa na sifa hiyo pia kama teaching hospital. Na vile vile hata wenzetu wa chuo kikuu cha Bugando KUHAS wanakuja pale wanafunzi kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo, na hasa wale ambao wanakuwa karibia miaka yao ya mwisho.
Tumekuwa na ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ni hospitali ambayo vile vile ni ya kujifunzia. Hiyo imeongeza, ni kati ya huduma ambazo tunatoa.
Na kabla hatujaenda mbele zaidi, kuna tujaribu kuona wasifu kwa nini parokia hiyo inaitwa Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, lakini dhima ya hiyo hospitali kuanza ilikuwa ni nini hasa? Waliokuja walioanzisha hii hospitali walikuwa jicho lao liliongoza nini?
Tunavyojua historia yetu ya uinjilishaji ndani ya jimbo la Geita, baada ya kuwa wamisionari wamefanya utume kule Kome katika kanda yetu hii ng'ambo ya ziwa, kwa kweli kituo kilichofuata ilikuwa ni Nyantakubwa. Kwa hiyo walikwenda kwa ajili ya kazi za uinjilishaji pale, lakini inaonekana hawa mapadri wa misionari wa Afrika ambao wengi walijulikana kama White Fathers, walipokuwa kule ilionekana hitaji hilo la kusaidia watu, hasa hizo kilomita 35 kutoka Nyantakubwa kuja Sengerema, na walianzisha utume huo. Lengo la kwanza ilikuwa kwa kweli ni kupambana na ukoma ambao kwa wakati ule ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ilianza kama kituo kidogo cha kusaidia. Kwa hiyo chimbuko lake hasa la uwepo wa misionari ambao baadaye walikuja mabradha hawa wa Dideo, lakini walikuja masista wa Charles Borromeo. Wazo lilikuwa ni hilo la kusaidia watu kiafya. Kwa hiyo wamefanya hilo. Hapakuwa na hospitali, ukumbuke, walijenga kitu fulani kidogo ili waweze wale wanaolazimika kuishi nao pale wawe nao. Baada ya pale sasa inawezekana walikuwa wanafanya kazi, inapowezekana walirudi Sengerema kama kituo nani, Nyantakubwa kama kituo chao. Lakini safari ilivyoendelea ndipo sasa wakaona pawe na huduma vile vile za kiroho, wakaweka kigango. Kwa unakuta hospitali na kigango vikakuwa pamoja, ambayo baadaye ndio kile kigango kinakuja kugeuka kuwa parokia. Sasa kinapokuwa parokia ndio wanaipa Bikira Maria afya wagonjwa, kwa sababu kimeanzia kama kati ya wagonjwa kwa maombezi ya Bikira Maria, nadhani kwamba asaidie swala la maombezi yake. Kwa hiyo pamoja na wao kufanya kama madaktari, lakini walionja vile vile uwepo wa mkono wa Mungu. Kwa hiyo ikaanza parokia ya Bikira Maria afya wagonjwa, na ikiwa Sengerema Mission Hospital ikaendelea kukua sasa mpaka makuzi ambayo tunayo leo. Ndio.
Ndio. Mtazamaji kama ndo unaungana nasi, hiki ni kipindi maalum ambacho tunaangazia huduma ambazo zinafanywa na Kanisa Katoliki Jimbo Katoliki la Geita, na hapa nimepata nafasi ya kukutana na Mhashamu ASKOFU Flavian Kassala ambaye ni askofu wa jimbo hili la Geita. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Maresa. Endelea kusafiri nasi. Na kwa Sengerema Hospitali sasa tunashuhudia upanuaji wa huduma. Hivi karibuni tumetoka kuzindua jengo jipya la huduma za upasuaji na mionzi tiba, lakini bado ndoto, nafikiri ndoto ambazo zilikuwa ndoto sasa zinabadilika kuwa kitu halisia. Kuna mipango gani ya muda mfupi na muda mrefu, ikiwa sasa tunaona kuna ujenzi wa mochwari na huduma nyingine ambazo zinafanyika hapa? Kuna mipango ya hivi karibuni katika uboreshaji labda wa majengo, vifaa na vitenganishi, mambo mengine?
La kwanza nadhani pamoja na makuzi ya hospitali ambayo yamekuwepo kila wakati, na hasa kuboresha vitendea kazi. Kama mnakumbuka miaka 2021, 2022 hapo tumeingiza mashine ya mionzi digital kwa ajili ya kusaidia watu wenye mivunjiko na picha hizi za ndani ya mwili. Kwa hiyo imekuwa ni safari yetu ya kuangalia tunaboresha, tukaenda tukaweka kitengo cha dialysis kwa ajili ya kusaidia usafishaji wa figo. Haya yamekwenda. Baadaye ndio ikaja huo mradi, kwa kweli naweza nikasema ni wa pili mkubwa. Mradi wetu mkubwa wa kwanza ilikuwa ni kuboresha kitengo cha dharura cha watoto, cha matibabu NICU wanaita, yeah.
NICU.
Ni kama intensive unit, ni kama lakini kwa ajili ya watoto. Ile tulikifanyia kwa kweli. Tumekuwa na huduma hiyo kwa miaka mingi, lakini tulikuwa tunatumia chumba kidogo kulea hao watoto ambao wamezaliwa hawajatimiza umri wao na watoto wenye matatizo ambao kwa kweli wanahitaji uangalizi maalum. Baadaye mradi huo ulikuja kupanua hilo eneo, ikawa nadhani ni kati ambayo tulidhani tumefanya makubwa. Kwa bahati baadaye ikatokea hilo sasa la mradi wa kupanua sehemu ya upasuaji kwa ajili ya mahitaji yaliyopo. Kwa ndio likajengwa jengo hilo ambalo limezinduliwa na naibu waziri mkuu kwa ajili ya huduma za upasuaji ziweze kuwa sehemu moja. Na hivyo unaona mle unaweza kufanya upasuaji mkubwa, upasuaji mdogo, upasuaji wa kutumia kifaa maalum cha mionzi hasa kwa wale wenye mivunjiko, wote wako ndani ya jengo moja. Lakini wazo vile vile lilikuja kwamba kuendana na wakati. Theater tulikuwa nayo na ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini tukajikuta ni kama kiasi fulani ya wakati uliopita kidogo. Kwa hiyo wazo la kuwepo hicho chumba cha upasuaji ni kuendana na hali halisi, pamoja na jengo uzuri wake, lakini tunaingiza sasa vifaa vya kisasa, kwa hiyo vinakwenda sambamba na vile vile uhakika wa huduma. Kama umeona limekwenda sambamba na uwekaji wa umeme wa nguvu za jua ambao unaweza ukaendesha hospitali ile kwa asilimia karibu 95 tukimaliza kufunga mitambo mingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambapo hatujafunga tunaweza tukaenda zaidi ya asilimia 95 umeme wa uhakika, hali tukiendelea kuungana na grid ya taifa. Kwa hiyo safari yetu ni hiyo, kwanza kuboresha, tukimwangalia mgonjwa na aweze kwenda kulingana na teknolojia sasa hivi ya matibabu. Lakini wazo letu vile vile ni kuona kwamba ng'ambo hii ya pili ya ziwa iweze sasa kama kujitosheleza kiasi fulani kikubwa cha huduma. Na ndio maana safari yetu kama ulivyouliza pengine ni kupandisha vile vile hadhi ya hospitali kutoka ngazi ya wilaya pengine tuingie katika ngazi ya kimkoa. Kwa hilo pia ni safari yetu, na yote hii inafungwa sasa na uboreshaji wa hizo huduma. Ndio maana tunaangalia uwezekano baadaye kwa vifaa vya mionzi vya kisasa, CT scanner, MRI ikiwezekana vitakuwa ni sehemu sasa ya safari yetu kuelekea uboreshaji wa huduma.
Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, hiki ni kipindi maalum na umesikia hicho ambacho kimezungumzwa na Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za kitume, ikiwa ni kuwahudumia watu kiroho na kimwili. Kama ulivyosikia, sasa tunazungumzia ujenzi na uboreshaji wa sehemu maeneo mbalimbali katika hospitali ya Sengerema ambayo kwa sasa ni kongwe, tunazungumzia miaka 60 na sehemu ambayo imefanya kazi zake zilizotukuka kabisa. Na kabla tujahama eneo hilo tukaona maeneo mengine, ni muhimu kiasi gani kwa kanisa kushughulika na taasisi hizi hasa za afya, ikiwa tunaona hapo Sengerema hospitali kuna hiki chuo cha taasisi ya mafunzo ya afya, kuna ile nursing, kuna KOTC, lakini kuna hospitali yenyewe. Ni muhimu kiasi gani kwa kanisa?
Huduma za hospitali ndani ya kanisa zinafungwa ndani ya kitu ambacho tunaita huduma kwa jamii. Kwamba sisi tunamhubiria binadamu mwili na roho, na kazi yetu ni kuhakikisha roho ya binadamu ile inaishi katika mazingira bora. Kwa hiyo mazingira bora haya yanapatikana katika mwili wenye afya, ndipo unaweza ukaonyesha upendo wa Mungu na nini. Kwa hiyo utoaji wa huduma za jamii kwa kanisa imekuwa ni mwendelezo kwa kweli wa utume tulionao wa kumgusa binadamu. Kumgusa binadamu kimwili na kiroho. Unapoongelea upendo, unapoongelea uponyaji, basi tuingie huko na sisi tuweze kuonekana kweli hii injili tunayoihubiri inamgusa binadamu pale pale alipo. Ndio maana kweli tumejikita utoaji wa elimu kama unavyojua, elimu ya jumla ya binadamu, tunazo shule mbalimbali, lakini vile vile sasa ya Maalum kama uwepo wa kituo kile cha kuandaa wataalamu wa utabibu, kwa sababu utoaji wa huduma za afya umekuwa vile vile ni utume wetu. Kwa hiyo umekwenda mpaka kufikia mahali kuona kwamba tusaidie vile vile kuandaa hawa waendaji wa kutoa. Actually kile chuo cha Sengerema pale zamani kilikuwa ni kama cha Rural Medical Officers, MRI. Na ndio tulianzia hiyo kwamba kuandaa wataalamu wa kwenda vijijini kule ndani, wataalamu wa afya wenye uwezo wa utabibu katika ngazi hiyo ya kijiji. Lakini baadaye tumekwenda na mabadiliko yalivyokwenda mpaka sasa hivi tunatoa clinical officers ambao ni wanapotoka pale wanakwenda kusomea udaktari. Kwa hiyo wazo ni hilo hilo bado, kupata watu wa kwenda ndani kule wakatoe huduma hiyo ya afya kama extension au kama mwendelezo wa kuhubiri Injili. Tunakwenda sasa kuhubiri Injili kwa vitendo. Ndio maana tunaingia katika huduma za jamii.
Tunapozungumzia eneo hilo, kabla hatujahama, kuna sasa tumekwenda mbali zaidi, jimbo la Geita, tunazungumzia ujenzi wa hospitali kubwa na ya kisasa ambayo imepewa jina la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na hii ndoto ya ujenzi wa hii hospitali inaendana na mahitaji gani? Kwa nini tujenge hospitali hii na wakati miji hii mikubwa karibu kuna hospitali za serikali? Kwa nini sisi kama kanisa kuwe na hospitali kubwa tena ya kisasa?
Ya, kama nilivyosema, bado mtazamo mkubwa wa kwanza wa kanisa ni huduma. Lakini huduma ambazo sisi kwetu tunazitafsiri vile vile katika jicho la imani. Tukapata mahali ambapo kweli mtu anapokuja anakutana vile vile na kipengele hicho cha imani ambacho tunajua kweli katika mazingira mengine pengine tunaweza tukasema ni secular, ni ya kidunia zaidi. Hatutajenga hospitali ambayo kwa kweli itakuwa ni ya kidini katika maana ya kidini kwamba itakuwa ni sawa na kanisani, watu wanakuja kanisani kuhubiriwa, lakini bado itaendeleza yale ambayo tunayatenda na tunafundishwa na Kristo, tunafundishwa na imani yetu yakaenda. Ndio maana wazo hilo likaja, na si wazo sio la kukurupuka, limekuwa na mkakati muda mrefu. Mkakati huo ni kutokana kwanza na jinsi ambavyo tunaona tunafanikiwa katika utoaji wetu huduma Sengerema. Sengerema Hospital pamoja na hadhi iliyokuwa imepewa ya wilaya, lakini imefanya kazi kama za rufaa kwa miaka mingi mingi, na rufaa hizo zilikuwa zinakwenda pengine kuhudumia mpaka hospitali kubwa za mikoa. Ujue pale ilikuwa ndio kama mlangoni kuingia Mwanza.
Ndio.
Sasa kama mgonjwa ametolewa Kigoma kwa gari la wagonjwa, ni Sengerema ndipo waliweza kufika na kuangalia hali ya yule mgonjwa, kubadili mitungi ya gesi pale ili safari iliyobaki, na pale wanakwenda kuvuka ziwa. Mambo ya ziwani unayafahamu. Tunashukuru Mungu kwamba hivi karibuni utapata daraja, lakini kwa wale ambao wanajua safari za feri, kile ni chombo. Kuna wakati inatokea bahati mbaya, feri zile tatu zote zilikuwa zinaweza kuharibika. Mbili zinaharibika, na huko nyuma tulikuwa na feri moja. Kwa hiyo ilifanya kazi hizo. Kutokana na hali hiyo, ndipo jimbo liliwaza kwa nini tusiwe na kituo kingine Geita. Kwa kweli wazo letu ni hilo kwamba hospitali hii ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili zitafanya kazi katika ushirikiano na hospitali ya Sengerema, na wazo ni hilo, kuwe na huo mtandao wa kuendelea kusaidia katika juhudi zilizopo mbalimbali za hospitali binafsi, hospitali za serikali, na sisi kama kanisa tukawa na mahali ambapo tunaweza tukatekeleza utume wetu huo. Kwa hiyo ni hospitali ambayo hii Yohane Paulo wa Pili kwanza kabisa itafanya kazi katika ushirikiano na hospitali ya Sengerema. Na baada ya hilo basi na ushirikiano na hospitali zingine ambazo zipo katika kanda yetu.
Ndio, na kushukuru baba, na tunapoelekea kutamatisha mazungumzo yetu.
Sala yangu kweli ni Tanzania yenye amani, yenye ushindani, yenye demokrasia ya kweli, iliyo wazi, kila mtu anaweza akaonyesha uwezo huo wa kuongoza wenzake, na hapo kweli ndipo tunaonja sisi Mungu ataongoza nchi hii. Mungu ataongoza nchi hii, na tukaenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Nikushukuru sana baba.
Asante.
Mtazamaji, tukushukuru nawe pia ambaye umesafiri nasi katika kipindi hiki maalum. Muda wako haujapotea bure. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Maresa, lakini nikukumbushe leo nimetembelea ofisi ya kichungaji ya Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala, kimsingi ni askofu wa jimbo hili la Geita. Nikushukuru sana. Sasa tunatamatisha na baraka. Karibu baba.
Asante sana. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umejaa
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mwenyezi Mungu, kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tunaomba atufikishie shukurani zetu kwako kwa nafasi uliyotujalia ya kutafakari utendaji wetu na hasa katika huduma za jamii, kutafakari nchi yetu, lakini kushirikishana yale ambayo ni furaha yetu ya utendaji wako kati ya binadamu. Tunazidi kuomba baraka yako kwamba ubariki jimbo letu na mipango mbalimbali tulionayo. Wabariki waamini wetu, na hasa katika hija hii ya kiroho iwe kweli ya matumaini, si tu katika mwaka huu, lakini ifungue matumaini makubwa kwa miaka ijayo. Mbariki kila mmoja wetu, wabariki vile vile wanahabari ambao wamekuwa ni vyombo vya kufikisha habari hiyo yako njema kwa vyombo hivi vya kisasa katika sehemu kubwa ya ulimwengu. Tunamwombea baraka kila mmoja wetu, wagonjwa, maskini, wafungwa na wanaoteseka, wote hawa, na kwa namna pekee walio ndani ya mipaka yetu ya Geita, tuweze kupata nguvu ya kuwafikia, kuwafariji na kuwatia moyo, tukielewa kwamba hata sisi bado tunaweza kuingia katika hali hiyo. Kumbe nafasi unayotupatia iendelee kututia shime. Tunapofunga sasa kipindi chetu, bariki yale yote ambayo ni malengo yetu, ambayo ni malengo yako. Sisi tujitoe kuyatekeleza kwa moyo wote, kwa upendo wote, lakini daima kwa utii kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi, Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na awe rohoni mwako. Amen.